Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha dogo la usajili linafunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, na dirisha hili dogo la usajili linatarajiwa kufungwa Januari mwaka 2024 tarehe 16, ambapo tunakwenda kuangalia usajili wa wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, bila kusahau wale wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha hili dogo la usajili kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu wa kikosi hiko Miguel Gamondi, raia wa Argentina, ambapo tunashuhudia kupitia kocha huyu tayari ameshatoa ripoti yake kuhusiana na usajili ambao anataka ufanywe ndani ya kikosi cha Yanga, na tayari mabosi wa klabu ya soka ya Yanga wameanza kufanyia kazi mchakato huo mara moja, na tayari tumemshuhudia rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said akiweza kupaa katika nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kuongea na vilabu ambavyo vinawamiliki wachezaji ambao Yanga wanahitaji saini zao. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga na unaipenda klabu ya soka ya Yanga, hebu tuambie hapo katika eneo la comments, wewe ni mshabiki unayefuatilia Yanga ukiwa maeneo gani? Na je, kwa upande wako Yanga katika 100% unaipenda Yanga asilimia ngapi? Kisha like video yetu kama unaipenda kweli klabu ya soka ya Yanga na unaamini watakwenda kufanya usajili mzuri, basi bonyeza like katika video yetu, bila kusahau kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Yanga kindakindaki na wana michezo wote nchini Tanzania. Sasa ngoja tukusogezee ile orodha ya wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili. Miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ni kwa sababu ya kushindwa kuendana na mfumo wa kocha Miguel Gamondi, bila kusahau kocha ameweza kutoa ripoti yake. Kwa hiyo ndio nyota ambao Yanga watakwenda kuacha katika dirisha dogo la usajili. Nyota wa kwanza ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ni fullback ya kulia, ambapo tunashuhudia kwa sasa mchezaji huyu yeye ndiye aliyeomba kuondoka katika kikosi cha Yanga kwa kushindwa kupata nafasi ya kucheza, ambapo tunashuhudia Kibwana Shomari ameshindwa kucheza kutokana na uwepo wa Yao Otoula, fullback kutokea Ivory Coast, ambaye anafanya poa sana. Kwa hiyo Kibwana Shomari, kwa sababu ukiangalia bado umri wake ni mdogo na anataka kucheza, kwa hiyo ndio maana ameuomba uongozi wa Yanga uweze kumpa ruksa kuweza kwenda kutafuta changamoto nyingine katika klabu nyingine. Mchezaji mwingine ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo mchezaji huyu tunaona alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili mara baada ya kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba mchezaji huyu haridhishwi na kukaa benchi katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kunashuhudia kwa upande mwingine katika dirisha dogo la usajili Mkude ameomba kuondoka. Kwa hiyo kama uongozi utamfikiria, basi Mkude dirisha dogo naye pia atakwenda kuondoka. Mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Huyu ni mshambuliaji ambaye tunashuhudia kwa sasa hapati nafasi ya kucheza licha ya eneo la ushambuliaji wa Yanga kutokuonekana kufanya vizuri chini ya mchezaji Hafiz Konkoni Kennedy Musonda sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize, lakini mchezaji huyu Crispin Ngushi hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ameomba kuondoka katika dirisha dogo la usajili na tumemshuhudia akifanya mazoezi binafsi bila kuwa na timu, ikidhihirisha kwamba tayari Yanga wameshaachana naye. Kwa hiyo ni swala la muda tu yeye kutambulishwa katika klabu nyingine katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni mchezaji mwingine wa kizawa ni Faridi Musa Maliki, ambapo Farid Mussa Maliki Shah ni mchezaji ambaye kwa sasa chini ya kocha Gamondi hapati nafasi ya kucheza na ameweza kuomba kuondoka katika kikosi cha Yanga. Farid Mussa mwenye uwezo wa kucheza winga namba 11, namba 10, namba 7, bila kusahau fullback namba 3. Kwa upande mwingine kwa sasa anawindwa na klabu yake ya zamani ya Azam Football Club. Kwa hiyo tunashuhudia katika dirisha dogo la usajili Yanga watakwenda kumpoteza Farid Mussa Maliki Shah ambaye ameshindwa kucheza chini ya kocha Miguel Gamondi. Katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Yanga wanakwenda kuachana nao ni Mailatsle Makudubela Skudu ambaye anacheza katika eneo la winga mshambuliaji, ambapo mchezaji huyu tunaona usajili wake ulitikisa, lakini Ameshindwa kuonyesha kiwango bora katika eneo la winga mshambuliaji ubavu wa kulia. Mchezaji mwingine ni Jesus Ducapel Moloko wa Kongo ambaye naye pia ameshindwa kuonyesha makeke katika kikosi cha Yanga. Za ndani kabisa dirisha dogo anakwenda kuachwa. Mchezaji mwingine ni beki wa katikati raia wa Uganda Gift Freddy ambaye naye pia ameshindwa kuonyesha kuleta changamoto kwa wale mabeki wa katikati Dickson Job, Dickson Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto na mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca. Kwa hiyo Gift Freddy naye pia atakwenda kukatwa kwa kushindwa kucheza ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa mwisho ni Hafiz Konkoni, mshambuliaji ambaye alisajiliwa kutokea Ghana, ameshindwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watawaacha katika dirisha dogo la usajili.